Profesa Kithure Kindiki hii leo ameapishwa na kuwa naibu rais wa tatu wa Kenya kwenye hafla iliyoandaliwa katika ukumbi wa KICC na kuongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Kindiki aliyekula viapo viwili vya afisi yake amemwahidi Rais William Ruto kuwa mwaminifu na mtiifu, akisema atamsaidia kupunguza mzigo mzito wa uongozi. Mwanahabari wetu Emmanuel Too alihudhuria hafla hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Msururu wa magari yaliyokwenda kasi chini ya ulinzi mkali, safari ikianza mwendo wa saa 3:30 asubuhi kutoka nyumbani kwake Karen, msafara wa naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki ukifululiza moja kwa moja hadi katika ofisi aliyokuwa amehimili kama waziri wa usalama. Kwa mara ya kwanza Kindiki akitembea sako kwa bako na mkewe Dr. Joyce Kindiki mbele ya umma kutoka kwa ofisi yake hadi katika jumba la KICC. Kindiki alifika katika ukumbi wa uapisho akilakiwa kwa shangwe na nderemo na halaiki iliyokuwa imekusanyika kushuhudia kuapishwa kwake. Na saa 4:30 ilipogonga, idara ya mahakama ilishika usukani jukwaani, msajili mkuu wa mahakama Winfrida Mokaya akichukua majukumu yake.
Kithure Kindiki to take his place.
Na alipopanda jukwaani ilikuwa bayana kwamba mabadiliko tayari yameanza, kiti chake kikibadilishwa kuashiria kwamba alikuwa anarejea kukalia kiti kikuu zaidi nchini, kiti cha naibu rais.
I
I, Kithure Kindiki,
do swear,
do swear,
Akianza kwa kiapo cha uthibitisho wa uaminifu na kisha kiapo cha pili cha thibitisho wa kutekeleza majukumu ya ofisi ya naibu rais.
So help me God.
So help me God.
Baadaye naibu rais Kindiki akiibuka na kutia saini vyeti vya viapo, Rais William Ruto akipanda jukwani kumkabidhi Kindiki vifaa vya uongozi ambavyo ni katiba ya Kenya, ishara kuwa atatekeleza wajibu wake kwa mujibu wa katiba. Na baada ya kutwikwa madaraka ya naibu rais, Kindiki alitoa hotuba yake ya kwanza kama naibu rais wa tatu chini ya katiba ya mwaka 2010, akiahidi kuwa mwaminifu kwa Rais William Ruto.
I will be loyal and faithful. I will try the best of my ability to work hard together with the other colleagues to lighten the burden that you carry on your shoulders, Your Excellency.
Kindiki alishukuru familia yake kwa kusimama naye alipokwea milima na kwenye mabonde ya maisha, akimsifia mkewe ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi kwa usaidizi wake. Wazazi wa Kindiki walihudhuria sherehe hiyo ila walisalia kimya. Na kutoka katika majengo ya KICC, Profesa Abraham Kithure Kindiki anaondoka kama naibu wa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, akitarajiwa kuhudumu kwa miaka 3 ijayo ya serikali ya Kenya Kwanza, Rais William Ruto akimwomba kumsaidia kuendeleza kazi yake kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Emmanuel Too, runinga Citizen, KICC, Nairobi.